CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani yeye ni mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Kwa jina naitwa Saidi Abasi Miwago. Ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana katika tawi la Nyakasangwe, mtaa wa Nyakasangwe, kata ya Wazo, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Siku ya leo kwangu ni siku ya pekee, siku ambayo ya tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2024. Nimeweza leo hii kujitokeza katika chombo hiki cha habari. Lengo ni kuweza kutoa shukrani za dhati kwa viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na viongozi wote wa kiserikali kwa kuweza kutuletea maendeleo katika mtaa wetu huu wa Nyakasangwe. Katika mtaa wetu huu wa Nyakasangwe tulikuwa na changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa ni kero kwa wananchi, ikiwemo ukosefu wa maji salama. Hivyo tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ikiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuangalia sisi wananchi wa mtaa wa Nyakasangwe kwa kuweza kutuletea maji. Tunashukuru sana, ambapo wananchi akina mama walikuwa wanakwenda kulindia maji, tena muda mwingine wanatoka usiku, wanaacha familia zao, wanakwenda kuteka maji usiku wa manane ili waweze kujikimu kimaisha. Lakini tunashukuru Mheshimiwa Rais leo hii ameweza kutuletea maji wakazi wa mtaa wa Nyakasangwe. Tunashukuru sana. Lakini pia tunashukuru Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wote kwa kuweza kutuletea mahakama ambayo leo hii hiyo mahakama imejengwa katika mtaa wetu wa Nyakasangwe. Hii mahakama itaweza kutusaidia sisi katika mambo mbalimbali ambayo yanatuzunguka sisi wananchi. Pia ni fursa kwa jamii, kwani inapokuwa pale pana mahakama basi wananchi wanaweza kujiajiri, kuweza kufanya biashara mbalimbali ili kuweza kuwahudumia wale ambao wanahitaji huduma hiyo ya kimahakama. Jambo ambalo pia tunashukuru serikali ni kituo cha afya ambacho kimejengwa katika mtaa wetu huu wa Nyakasangwe. Tunashukuru sana mama zetu, ndugu zetu, sisi wenyewe tulikuwa tunatoka hapa mtaa wa Nyakasangwe tunazifata huduma mbali, hivyo kupelekea kupata changamoto. Wazazi walikuwa wengine wanapoteza maisha kwa kukosa huduma kwa haraka, lakini pia kiuchumi mtu inabidi akope pesa ili aweze kwenda kupata matibabu, hivyo inamgharimu kimaisha. Lakini tunashukuru serikali kwa kuweza kuliangalia hilo. Mtaa wa Nyakasangwe leo hii tuna hospitali. Katika mtaa wetu wa Nyakasangwe tuna vijana na tunaamini vijana ndio nguvu kazi ya taifa la leo. Katika mtaa huu wa Nyakasangwe vijana tunasapotiwa na viongozi wetu, wanatusapoti, lakini bado tuna changamoto. Changamoto kubwa kwa upande wa vijana kwenye upande wa fursa mbalimbali ikiwemo ujasiriamali, vijana waweze kupata mikopo. Tunaamini kwamba tumefanyiwa makubwa, unapofanyiwa makubwa lazima ushukuru, na sasa hivi tunaomba basi kama viongozi mnatusikia, tunaomba basi muweze kutusapoti katika upande wa mikopo, upande wa kuweza kuwezeshwa kimitaji. Naamini tukiweza kuwezeshwa kimitaji, basi sisi kama vijana tutaweza kunufaika na taifa litaweza kusonga mbele. Nikipata mziki itakuwa ni rahisi kuwafikia vijana na kuweza kuongea nao, kwani nitaweza kuunda au kutengeneza matukio mbalimbali ambayo vijana itakuwa rahisi kuweza kuitikia matukio hayo, kwa sababu vijana wanapenda burudani, vijana wanapenda kuonyesha vipaji vyao. Hivyo kupitia music hiyo vijana wataweza kuimba, wataweza kuonyesha uwezo wao, vipaji vyao ambavyo wamejaliwa na Mwenyezi Mungu, ambapo Miwago Tz nitaweza kurusha vipindi hivyo kupitia chaneli yangu na vijana wataweza kuonekana katika mtaa. Wadau wataweza kuwaona vijana kipi wanachokifanya na watu wataweza kutoka kimaendeleo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Naomba wadau, naomba Chama cha Mapinduzi, viongozi mbalimbali Najua tuna majukumu mengi ambayo yanatukabili kiserikali, kichama, najua hivyo vitu vipo, lakini mimi kama mwenyekiti wa vijana nimeona hawa vijana nina uwezo nao, nina uwezo nikakaa nao, nina uwezo nikawafanya jambo ambalo litakuwa la msingi kwa mtaa wa Nyakasangwe na taifa kwa ujumla. Kwani nikipata music itakuwa ni rahisi kuwakusanya vijana, lakini pia tutaweza kuwaalika watu wenye taaluma mbalimbali kama vile watu wenye taaluma ya kisaikolojia. Tunaona kwamba watu matukio mbalimbali ya matukio mbalimbali ya kuua, watu wanaua wapenzi wao, watu wanaua watu mbalimbali. Wengine wamekosa elimu ya kisaikolojia, wanakuwa na msongo wa mawazo, hawana washauri. Inafikia hatua wanafanya mambo ambayo hayampendezi hata Mungu. Hivyo tukiweza kuanzisha matukio ya kuweza kuongea na vijana mtaani na tukawapata walimu wa kuweza kuwaelimisha watu kisaikolojia, mtu anapokuwa na msongo wa mawazo afanye nini, maamuzi yepi aweze kuyafanya. Hivyo itaweza kupelekea kuondoa changamoto na ikiwezekana kuziondoa kabisa changamoto ambazo zisizokuwa na tija, changamoto ambazo zinatuathiri leo taifa letu. Mziki gharama yake ni 700,000, lakini pia kuna maiki ambazo ni mbili, ambazo hizo maiki zitaweza kuweza kutumika katika kuongelea kama 150,000. Kila kitu gharama yake kama 850,000. Nikiweza kupata pesa hiyo itaweza kunisaidia mimi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kuwanyanyua vijana wenzangu. Tanzania sisi sote ni wamoja, ingawaje tunatofautiana kisiasa, huyu mwana CCM, huyu mwana Chadema, huyu mwana Kafu, huyu chama fulani, wote ni kitu kimoja. Haina maana kwamba sisi ni maadui, hapana. Sisi lengo letu ni moja, kulifikisha taifa katika sehemu salama, taifa liweze kupata maendeleo, jamii yetu ambayo ipo iishi katika maisha mazuri. Sisi tutakuwepo, tutaondoka hapa duniani, vizazi vyetu vitabaki viishi katika mfano. Sisi wanadamu ni mifano, kwamba tutaongelewa baadaye, fulani alifanya kitu gani, fulani alifanya haya mazuri, basi utakuwa utaenziwa kwa mazuri yako. Kama umefanya mabaya, basi hayo mabaya yako yatakuwa ni historia kwa wengine. Mimi naomba wewe kama Mtanzania usiwe sehemu ya historia mbaya, uwe sehemu ya historia nzuri. Mheshimiwa Josephat Gwajima napenda kumpongeza, kwani Mheshimiwa Gwajima ameweza kutupambania mtaa wa Nyakasangwe na mitaa jirani na vitu mbalimbali. Mheshimiwa Gwajima kiukweli kabisa mimi kama mwenyekiti wa vijana nampongeza sana na namuombea Mwenyezi Mungu aweze kumweza kumtunza milele na milele, kwani ameweza kutufanyia vitu vikubwa sisi vijana, hususan katika masuala ya michezo, hususan katika kutupigania miradi mbalimbali ambayo imekuja katika mtaa huu wa Nyakasangwe. Leo hii tunaiona ambayo aliipigania yeye akiwa bungeni, ameipigania yeye. Leo hii Nyakasangwe tunashukuru sana, hatuna cha kumlipa zaidi ya kusema kwamba Mheshimiwa Gwajima, Mheshimiwa diwani na viongozi wote wa mtaa tunawashukuru sana kwa maamuzi yao, kwa muda wao, hawalali muda wote wanapambana kutupambania sisi wananchi wa mtaa wa Nyakasangwe. Ninashukuru sana viongozi wangu wa matawi, viongozi wangu wa mashina, viongozi wangu wa kata, viongozi wangu wa wilaya, viongozi wangu wa taifa, nawashukuru sana kwa kuweza kupigania mtaa wetu huu wa Nyakasangwe. Asante sana kwa kuweza kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ni mimi Miwago TZ ambaye mwenyekiti wa vijana katika mtaa wa Nyakasangwe. Nashukuru sana kwa kuweza kunifuatilia, kwa kuweza kuwa sehemu ya watu ambao wameweza kuangalia maongezi yangu ambayo nimeyaongea ambayo yenye tija. Naamini ya kwamba leo hii taifa la Tanzania likiendelea, basi tumeendelea wote. Asante sana. Mungu atujalie, Mungu atulinde, Mungu atuongoze.